Ase Alhamisi tulivu kabisa, tarehe 8 isiyo na maua
Kabisa tulivu, Alhamisi isiyokuwa na tashwishi kabisa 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 kabisa,
na tashwishwi wala tashwishwi. Magazeti ndio yananitoa roho, yananikwela, yananing'ata ng'ata maeneo na
yana wakawaka swadata. Naam, kama kawaida, mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, tunakukaribisha katika kipindi kingine mulua cha uchambuzi wa magazeti. Sisi ni wako wa magazeti, ndani ya magazeti tunakuletea habari motomoto zilizojiri na kemkem katika upande wa magazeti.
ndani ya magazeti kabisa kabisa.
Naam, usikose kutazama video hii. Kama ndio mara yako ya kwanza, gusa neno subscribe,
Subscribe, bonyeza alama ya kengele
like, comment na share ili na mwenzako aweze kuona nini kinajiri kila itwayo leo.
kabisa.
Naam, bila kupoteza muda, ni mimi mchambuzi wako Wanyaksite na mwenzangu
Wakaseke, mchambuzi mashuhuri kabisa wa magazeti.
kabisa, twende pamoja.
Tuingie ndani tukayapatazame, ila kubwa zaidi katika magazeti ya leo namuona Mayele Ndibazokiza, vifaa vipya vinaendelea kutua, AZAM wana jambo lao na Feitoto.
Ndio
Mwana Spoti leo Juni, Mwana Spoti leo, Fei Yanga kimeeleweka, Fei na Yanga kimeeleweka.
kabisa kabisa. Mwanaspoti anasemaje? Anasemaje Mwanaspoti? Feyanga wamefikia tamati.
Za ndani zinasema wakaa masaa kadhaa kujadili, yatajwa Yanga Simba Spotenga Iklabu.
Ndio. Oh, Simba amehusishwa kwenye hili jambo
Wanahusishwa kwenye hilo, lakini za chocho za
za ndani kabisa. Ndio.
anaweza kutimkia AZAM Sport Club kama mambo yakiwa fresh.
Nimeona kuna sehemu ameandika AZAM sasa basi na Feitoto imeisha,
AZAM wa mtu wameona isiwe kesi, mzee mzima pale Bakhresa kamwaga utepe kashusha vitu.
isiwe kesi. Ndio. Anasemaje Mwanasportenga?
Striker Mgana amkia Simba, Saido amtikisa Mayele aweka rekodi mpya
Striker mgani? Ndio. Na kwa asiyejua Saido na magoli 15,
15, Mayele na magoli 16, imebakia mechi moja moja, mechi moja.
16, gol, yani goli moja na mechi moja.
Kwa Kiswahili chepesi, Saido ni mtu pekee kwenye ligi ya Tanzania NBC kuanzia mwaka jana na mwaka huu kufunga magoli 5 kwenye mechi moja.
Ndio, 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 amefunga magoli 5.
5 kwenye mechi moja. Kwa Kiswahili chepesi ni Haaland wa Bongo, na Haaland alifanya hivyo vitu, hatuwezi kukataa.
Ni sawa kabisa, hatukwepi na hatuna budi kukataa jambo hilo kwamba ni Haaland wa Bongo, magoli 5 mechi moja.
Kabisa kabisa, wewe ni mwamba.
Saido tale mwamba,
Yanga Sport yashtuka, Nabi ampiga stop Baka taji jipya la msimu hadharani.
ndio baka utoki, stop imeshawekwa.
Baka huendi, tunakuzuia.
Anasemaje Mwanasportenga?
Faida za fitness kwa wachezaji. Hapo wanaonekana wachezaji wawili, Azizi Kiatu Stefa na Chama Christus Mwamba, kuonyesha fitness.
Ndio. Chama Kratos mwamba, mwamba wa Lusaka.
Hapa tunazungumzia wale wachezaji wa Simba wamekuwa wakiumia leo wiki 3 4, kama golikipa wetu Manula kiuno hiyo
Yes, ndio wiki tatu. Manura mpaka sasa hivi mshipa bado umekomaa, ni mshipa amefanyiwa upasuaji nasikia.
ana miezi karibu 6 sijui 8. Oh, fitness bado inasumbua kwa upande wa Simba.
Ndio
Wamachinga Sportenga leo, Wamachinga Spoti panga kuwapitia mastaa Yanga.
wanasemaje Wamachinga panga master Yanga.
Unajua nani huyo anapitiwa kwa wewe unavyojua.
Kwa mimi nikienda direct nikalala nikaamka, Crispin Ngushi anaondoka.
Anaondoka kabisa, huyo lazima aondoke.
Ngushi lazima aondoke hapo na Mbundo.
Ambundo
Kuna yule David Bryson, bwana we Ninja aondoke tu.
Ninja yupo? Ninja yupo? Na Ninja ache sifa bwana.
Unajua kuna vitu vingine sio vya kubeza, waondoke tu, waondoke.
Na Dennis Ngano waondoke tu. Hatuna namna ya kuwavumilia, hatuna namna ya kuwavumilia.
Hao ni baadhi tu, lakini wapo wengi ambao hatuwajui, tutawajua baadaye.
Wapo wengi. Tafuta Wamachinga Spoti uweze kujisomea zako.
Huwa maji kabisa, habari za ndani
Wazungu wamfuata Bareke Simba Sportenga Club. Bareke amekuwa wa moto. Bareke ni forward kweli kweli.
Bareke
Mechi 8 magoli 8.
mwamba
Yaani ana uhakika wa kila goli kutupia.
Yaani kila mechi alikuwa kila mechi alikuwa anatupia magoli 8 mechi 8.
Ni kila mechi, nikajua kila goli. Kila mechi tupia. Huyo ni Jiane Bareke.
Bareke. Wazungu wamnyapia nyapia.
Wanamnyapia yeye.
Basi kama watafikia mwafaka.
Wanahitaji sahihi yake. Ni mchezaji mzuri, mwache aondoke akaonje material ya kina Messi.
Mzee aondoke. Akaonje maisha kabisa kabisa.
Simba Sport Club yafunga maneno na klabu ya Anemia. Hawa klabu ya Anemia huko kwa waliko kwao.
Anemia ndio iko wapi hiyo anemia? Ah, huko huko.
Ya, ni timu fulani.
Tunajua hata sisi wapo huko anemia.
Ya.
Sasa wanaitwa anemia.
Wanasema wameweka ubia, sio soda.
Ndio. Wameweka ubia na ulevilevi kwa mbali.
Wameweka ubia na kuboresha vikosi vya timu hizo.
Kabisa.
Simba watakuwa na uwezo wa kupeleka wachezaji wao nje ya nchi kwa sapota ya Anemia.
Nje ya nchi anemia.
Simba watakuwa na uwezo wa kuchukua vijana kwenda kufanya try.
Lakini anemia sio ugonjwa.
Wewe
Anemia kama vile ni ugonjwa wa kuhara.
ni klabu ya Anemia hiyo.
Anemia inaitwa anemia.
Yeah. Ajili ya kuboresha baadhi ya matashtishi.
Twende na anasemaje huyo?
Imeisha baba, unataka mingi ya nini ya Anemia?
Tunaenda
Huo ni wivu bwana. Waache Simba waenjoy soka la vijana na watoto na Anemia.
na anemia. Mkialisha msitutafute.
Na nasikia kule kwa vijana wamempeleka mzee mzima Suleimani Matola akakuze vijana wakina Mkude, akuze vipaji ambao watacheza Simba misimu 12 13.
Nani yule Suleiman Matola yupo kule. Huswa dakta.
Hujahama.
Twende
Majira michezo, majira burudani, majira kujimwaya mwaya na michezo.
na michezo. Kujipepea.
Kombe jipya ligi kuu bara lazinduliwa. Yanga Sport Club Dar es Salaam kukabidhiwa Juni 9, yaani kesho wanakabidhiwa kombe lao.
Wamezindua kombe mpya. Kesho hiyo.
Swali litwali ile baba, wanakabidhiwa
Oh. Ndio. Ile kombe ile kuwa na makalio makubwa ile wameachana nalo.
lile kombe kama Brenda, kombe utafikiri Brenda mtagia juisi, wamelitoa, wametuletea kombe lenye hadhi,
Wameleta lingine ambalo liko vizuri. Limekaa kama blender kusagia juice au nyanya. Unazipo blender aina nyingi. Kombe lenye hadhi, lenye muonekano mzuri.
wametusikiliza sisi mashabiki tunachokitaka.
Ndio, ndio.
TFF ipe makofi, makofi kwa TFF.
Nipe mkono. TFF mna vitu adimu adimu.
Jambo zuri, wanasikiliza mashabiki TFF, Mungu awalipe.
Vitu adimu adimu hapo kabisa kabisa. Au ni hadhi ya Yanga kufika hatua kubwa kubwa, ameamua waboreshe.
Au nice, wameamua waboreshe, isije nasikia timu ya fainali imechukua kombe gani, unakuta ni Blender, unakuta ni kombe la Blender, unalishika mpaka ukiwa captain au yani unalishika tu kwa sababu ni wajibu.
Naona huenda nimechukua kombe gani? Wanaweza ile kombe na mahips. Ina hips kubwa. Kombe na yani kombe ukilishika hivyo kama mshika Mwajuma.
Mwajuma sasa hivi lina
Mwajuma ndo ndefu. Lina hadhi.
quality.
Kombe kama kombe kweli. Ndio.
Simba Western America FC kushirikiana kimchezo. Hii tumeshaimaliza.
Tushamaliza.
Wanaweka ushirikiano, ubia na kadha wa kadha.
Uhuru wa kufanya jambo lolote, uhuru wa kutoa habari, uhuru
Uhuru kweli daima, uhuru wa kuwa Mtanzania shupavu, uhuru wa kuji mwaya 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 mwaya.
ndio ndio kabisa. Uhuru.
Mayele Ntibazonkiza, vita ya mabao ligi kuu
Tushaona, tushawaambieni, mwingine 16, mwingine 15. Ibaki mechi hiyo, nani kuibuka na kiatu?
moja atajulikana.
Tusubiri miamba.
Mayele akikosa hii tena itakuwa ni msimu wa pili mfululizo, hatua ya mwisho, mechi ya mwisho ndizo zimekuwa zikimnyima kiatu cha mfungaji bora Fiston Akilala Mayele.
Ananyang'anywa mdomoni, yani tonge anaweka hapa, anakuwa bora Mayele.
Yanga kupewa kombe jipya,
Tushaona, tuliona kabisa kabisa.
tunalijua lile kombe, kombe linang'aa, kombe lenye hadhi.
Uhuru anasema
Azam FC kufyeka master, na wao
yani wanafyeka
wameamua kufyeka nini?
ni mastaa ni fya, hawaelewi.
Master. Hawaelewi show show show, hawaelewi show.
Unaanzaje kuelewa? Unaanzaje kuelewa?
Habari Leo michezo, Habari Leo michezo, Feitoto huyo Azam, Feitoto huyo Azam, Fei kubwa Huyo Yanga.
Habari Leo, michezo na burudani. Habari Leo anasemaje? Habari Leo, AZAM AZAM Fei kubwa.
Fei kubwa nabaki Yanga.
Bwana wewe.
Feitoto Azam.
Fei kubwa.
Fei bibi sasa nitaenda Simba.
Fei bibi. Simba Sipotenga Klaba.
Feitoto huyo Azam.
Azam.
Fei kubwa huyo Yanga.
Yanga.
Fei bibi mimi huyo Ni bibi babu acheza lao.
Simba.
Fei babu huyo
Simba.
Feitoto kimenuka kweli kweli.
Kimenuka, amefikia
Habari Leo anasema inaivaiva kuhamia klabu yenye bluu na nyeupe, klabu yenye maziwa, klabu yenye biskuti, Klabu ile haina sukari Na haina unga, Ile klabu ina ngano, maana yake Feitoto hata lishwa tena ugali na nini?
Ya za Azam. Hainaga. Haina. Ni ngano. Ngano. Ugali na sukari. Anaenda kula nini? Anaenda kula chapati.
Viazi, Chapati maziwa, kunywa juisi ya
tena za maji, Juisi za Azam za embe, energy,
Kama mnamlisha mwanamume mnamlisha chipsi, ugali na sukari.
Zetu
Jamani, nyie Yanga mnatesa watoto nyie, Kwa sababu ni mtoto.
Ugali na sukari. Ameenda zake kula vyakula vitamu vitamu,
Maziwa. Kwa tunategemea mashuti yake ya pale kwenye sukari.
yatakuwa mara mbili Sasa kama walikuwa nakula ugali na sukari,
Shuti ni la vile, anakula chipsi, shuti ni la vile.
Sasa kila
Akipewa maziwa
sitakuwa risasi.
Au Yanga anataka kumpeleka Mtibwa.
Ngoja tujiandae.
Twende. Timu zote zafunguka, wafungaji bora ligi kuu.
Amesemaje? Amesema yeye anaisaidia timu yake. Hata Kwa heshima, hana muda wa
Anamaliza kwa heshima. Lakini Coastal Union jiandae.
Ndio. Wajiandaa. Hiyo kumaliza kwa heshima hiyo.
Hiyo umalizaji wa heshima huo, unakula sita ngapi? Angalia usije ukala 10 hapo zote ni za nani? Za
Saido Ntibazonkiza.
Coastal mwe makini.
Hatari.
Unaweza mkala 10 za nani?
Za
Za Saido. Kwamba Saido na Coastal 10-0.
10-0.
Sio Coastal na nani?
Na Simba. Anasemaje?
Feitoto Azam FC. Hapa nahitimisha, na malizia na mwaga mwaga.
Malizia tusikie. Mwaga mwaga unyunyu.
Mwaga ni?
Unyunyu.
Acha nani mambo yako kumwaga ni?
Unyunyu.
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 Na malizia malizia.
Mwaga mchele tusikie.
Uchambuzi huu hapa.
Shishwa shingo.
Na Nipashe michezo.
Ndio.
Na Nipashe michezo.
Unasemaje?
Wanaendelea kukazia uzi.
Ndio.
Wanaendelea kushikilia.
Ndio.
Ni vita ya Mayele na Ntibazonkiza.
Vile vile.
Kwa Kiswahili chepesi hapa ni vita ya Kongo na vita ya Burundi.
Ndio. Na
Burundi pote kuna vita, Kongo kuna nini?
na Kuna vita pia.
Burundi kuna vita ya ukabila.
Ndio.
Kongo kuna vita ya M23.
M23.
Kule ni vita, huku ni vita. Tanzania zimekuja vita mbili, Mayele na Ntibazonkiza.
Kikubwa kinachoniuma, kwa nini sisi wa Tanzania tunakubali waje wapiganie kwetu Alafu na sisi tumetulia tu.
Kwetu? Boko 10 ndio striker.
Ndio striker eti.
Alafu striker mzee.
Alafu anakubana anafunga 10.
Striker vijana hamna kitu.
Hamna kitu.
Lazima tubadilike.
Tunabadilika.
Tena muwe weusi.
Yaani Yaani mnazingua kweli.
tunakuwa weupe.
Mimi inaniuma.
Feitoto Azam kimeeleweka.
Shaeleweka, ashaka na mabosi.
Mapema.
Mapema sana.
Rais Samia aliwataka Yanga kuhakikisha wanamaliza mgogoro wa Feitoto ambaye aliamua kuvunja mkataba na klabu hiyo kutokana na kushindwa kulipa
Ndio. maslahi bora.
Alikuwa analipwa milioni 4 wakati mimi hata 500,000 kwa mwezi sipati. Lakini yeye milioni 4 akaona ndogo.
Maslahi mabaya. Maslahi mabaya milioni 4.
Basi kombe hilo nalo linang'aa. Kombe jipya linang'aa.
Linang'aa.
Onyaksiti.
Naam.
Mimi nimemaliza kwa upande wangu.
Kwa hiyo Feitoto amehitimisha.
Amemaliza na AZAM.
Fei kubwa baki Yanga. Feitoto nenda AZAM.
Feibabu naenda Simba.
Simba Potenga. Naam.
Ashirikiane na Saido.
Kama kawaida, kama ilivyo ada, usisahau kusubscribe kisha gusa li alama lile la kengele, like, comment na kushare. Tukutane wasaa na wakati kama huu kesho. Bye.
Bye bye. Oh, wait.